Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Karibuni katika vipindi vya unajimu wa nyota, na vipindi hivi vya unajimu wa nyota pamoja na mapenzi au mahusiano vinajiri kila Jumatatu, Alhamisi na Jumapili. Na hivi sasa tutakuwa tunachanganya vipindi vyetu vingi. Kwa wale wafuatiliaji watakuwa wanajua tutakuwa tunaenda na vipindi vya nyota pamoja na vipindi vya masuala ya mahusiano kama zamani. Siku ya leo nataka nizungumzie mshumaa au mishumaa ya mvuto ya biashara. Sasa ni muda ule mwafaka wa vipindi vyetu vya unajimu wa nyota. Karibu kufuatilia chaneli yetu na kujiunga, andika Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Mara nyingi kuna vitu vingi ambavyo hutumika katika mivuto ya biashara na kila mvuto una tofauti zake. Kuna mivuto ya aina nyingi sana inayotumika. Kumbuka mivuto ipo mingi sana, haina idadi. Iko ya kila aina na inawasaidia baadhi ya watu. Na kuna mivuto mingi ambayo mivuto mingine ina masharti na mivuto mingine isiyo na masharti, na kuna mivuto mizito na mivuto myepesi. Kuna mivuto misafi na mivuto michafu ambayo watu wengi hutumia. Na kama kuna mivuto isiyo na madhara, ni mivuto isiyo na madhara. Ni wewe mtumiaji ndo ambao unatakiwa uchague mivuto gani ambayo unatakiwa utumie katika biashara yako au unaweza kukufaa na usione madhara katika biashara yako, kwa wale ambao wanahitaji mivuto ya biashara au ambayo inaweza ukatafuta maisha kupitia mivuto hiyo. Na kuna mambo mengi sana. Siku hii ya leo nazungumzia mivuto ya kutumia mishumaa ya rangi za biashara. Katika kutumia mishumaa ya rangi ya biashara, hakikisha uko msafi, na ukifungua biashara yako uwasha mshumaa wako na uweke sehemu nzuri. Wakati unauwasha mshumaa wako, nuia kuita wateja, au ukishanuia kuvuta wateja na manuizi yako mengine, uache ule mshumaa uendelee kuwaka. Huku unaendelea kuwaka na wewe unaendelea na shughuli zako mpaka mshumaa utakapoisha, kwa sababu mishumaa ina nguvu kama unavyoona mtu anayeweza kuwasha udi dukani kwake kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na vile vile kuna wengine wanawasha siku maalumu na kuna wengine wanawasha kila siku udi au mishumaa katika utafutaji wa riziki. Na mishumaa nayo unaweza ukawa unaiwasha siku ambazo ni siku zako nzuri au siku maalum vile vile. Na kazi zake nyingi sana ni kwamba mishumaa ina nguvu ya kuvuta wateja kutokana na mishumaa na jinsi unavyokusudia kuitumia au nia zako ni zipi katika mishumaa hiyo, iwe ni mapenzi, biashara au kuita vitu mbalimbali kwa matakwa yako, yani vile unavyodhamiria. Kuna watu wanatumia kuomba mambo yao mazuri mishumaa, kuomba mambo yao mazuri. Kwa wale ambao mambo yao mengi yanakuwa yamejifunga, wanatumia kuomba kutumia mishumaa. Anakuwa msafi, anakaa kwenye chumba chake, anatulia, anawasha mshumaa wake wenye nguvu ambao unajua mshumaa huu akiutumia, akiomba jambo lake litafunguka. Na kwa wale ambao wana kesi nzito pia wanaweza wakatumia mishumaa yao ya bahati au mishumaa miekundu kwa wale ambao wana matatizo makubwa sana. Na vile vile ukitumia mishumaa hiyo mambo yako yatafunguka, utapata wepesi na utashinda kesi na utapata malipo yako au utalipwa kama unadai. Pia unaweza ukatumia mishumaa kuomba madeni yako yalipwe. Kumbuka mishumaa hiyo ni ile ya rangi ya kwako ya bahati. Wale wenye matatizo makubwa sana wanaweza wakatumia mishumaa miekundu. Na vile vile katika hii mishumaa kuna mishumaa ambayo hupaswi kuitumia katika kuomba mambo yako mazuri. Ni mishumaa mieusi, hupaswi kuitumia wakati unaomba mambo yako yafunguke au yawe mazuri. Hupaswi kutumia hiyo mishumaa mieusi. Na kuna mishumaa mingine ukiitumia unapata bahati katika mapenzi au katika shughuli zako au biashara zako vile vile. Na vile vile mishumaa mingine ambayo unaweza ukaitumia ni mshumaa wa zambarau au kahawia kuweza kuweka kwenye biashara yako kama hujui mshumaa wako wa rangi ya bahati.
Unaweza ukatumia mishumaa hii niliyokutajia na ukaangalia saa yako nzuri, au asubuhi sana ukawasha mshumaa wako kutokana na ile siku yako nzuri. Ili kuweza kufuatilia vipindi vyetu vya unajimu wa nyota, usisahau kulike, kusubscribe, na kama una matatizo mbalimbali utafika katika ofisi yetu ili kuweza kutatua matatizo yako. Mimi ni Mnajimu Kuluthum.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.